Na kusalimu kwa jina la Yesu. Nataka nikukaribishe kwa himizo fupi ili tuweze kusaidiana. Himizo letu la leo linatoka kitabu cha Mithali 17 mstari wa 14 alafu taruka mstari wa 17. Inasema hivi: mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, basi acheni ugomvi kabla haujafurika. Mstari wa 19 inasema hivi: apendaye ugomvi hupenda dhambi, afunuaye sana mlango wake utafuta uharibifu. Nataka niwasaidie Wakristo. Wakati unapogombana huwa unafungua mwanya ya uovu, na watu wengi hawajajua hilo jambo. Na kile nataka kusaidia, hata kama mtu amekufanyia nini, jichunge kugombana. Hata kama mtu amekufanyia nini, jichunge kukasirika na kugombana. Mungu hapendi watu wanaogombana. Ndio maana Mithali 15 mstari wa kwanza anasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno uliumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hivyo Mungu hapendi watu wanaogombana. Mungu hajai gombana, na wewe ni mtoto wa Mungu. Na Biblia inasema alitumba kwa sura kwa mfano wake. Kwa hivyo hafai kugombana. Wakati unapogombana ujue unafungua uharibifu. Afadhali unyamaze. Biblia inasema hata kunyamaza ni hekima. Yesu alipoulizwa ni mfalme, Biblia inasema alinyamaza. Maana lile swali alikuwa anaulizwa, angeliongea angelekasirika. Kwa hivyo Biblia inasema Yesu akanyamaza mpaka Herode akashangaa. Kwa hivyo kunyamaza si ujinga, kutogombana si ujinga. Na watu wengi wamejifundisha kugombana, wanaona ni kama ni kitu cha maana sana. Avoid kugombana. Mtu mwenye heshima na adabu zake hawezi gombana. Ongea kwa upole, ongea kwa upole pole, ongea, si mpaka lazima ugombane. Unapogombana tu unafungua mlango ya uharibifu. Uelewe kuanzia leo, si hata kwamba una right ya kugombana, una haki ya kugombana kama mwanadamu, lakini kama umeokoka na kama hutaki mabaya yaingie, hutaki kufungua mlango. Maana tumesema hapo mwanzo wa ugomvi ni kama kutoboa penye maji, ni kama kutoboa penye uharibifu, ni kama kufungulia mapepo yaingie, ni kama kufungulia kuzimu iingie. Kwa hivyo nakusihi na nakuomba kwa jina la Yesu, usiwahi gombana, usiwahi gombana. Hata unapokuwa na jambo, jifundishe kuongea pole pole, jifundishe control yourself, jilinde, hapana gombana. Kugombana ni dhambi. Kugombana, aliyefanya usharati na aliyegombana haona tofauti. Naomba Mungu akupe ufahamu na Mungu akupe akili, na kuombea roho ya magombano ishe ndani mwako, roho ya kutukanana ishe ndani mwako. Mungu akusamee, akurehemu na akuwezeshe, na kuanzia leo magombano yakome ndani mwako. Ubarikiwe na Mungu akulinde.
Nisaidie Yesu nisikuache,